Leo Singida Fountain Gate tuko hapa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida ndugu Pascal Muragili. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu, hasa hasa ni kuelekea katika mchezo wetu ambao sisi tumeamua kuuita Derby Central Zone, mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini pia kwa michezo ambayo sisi tutakuwa wenyeji, michezo ambayo nikimaanisha tukiwa home. Tutakwenda kuzungumza naye mambo yafuatayo. Kwanza kabisa rai yake kwa mashabiki ambao ni wakazi wa Singida, lakini pia rai yake kwa wachezaji wetu ama hamasa kwa wachezaji wetu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma, lakini michezo ambayo itaendelea kufata hapa nyumbani. Ndugu Pascal Muragili ndo mkuu wa wilaya ya Singida, na sisi Singida tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzungumza naye na atupatie ushirikiano wake lakini pia kumkaribisha katika mchezo wetu ambao itafuata, lakini kama atapenda pia kujiunga nasi katika mchezo wetu wa Dodoma. Mimi naitwa Nasma na hii ni Big Stars TV. Endelea kutizama, kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na chochote, kwa sababu mambo ni mazuri, na siku ya leo tumeanzia hapa ama tumeamkia hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida. Mtazamaji wa Big Stars TV, leo tumefika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida. Mheshimiwa ambaye tunajivunia sana kuwepo kwenye mkoa wetu, lakini pia tunajivunia Singida Fountain Gate kubahatika kuwa na kiongozi kama yeye na timu yetu kuishi sehemu na eneo kama Singida. Tuko hapa ofisini kwake kuzungumza naye mawili matatu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia kutoa hamasa kwa mashabiki wa Singida ambao pia ni wakazi wa Singida. Yeye kama kiongozi, watu waige kwake na atoe mfano kwamba jamani, mimi nafurahia timu ya Singida kuwepo hapa na mingi kibao ambao ataenda kuyazungumza. Cha kufanya wewe subscribe, like na comment ili usiweze kupita na chochote ambacho kinaendelea katika Singida Big Stars TV. Mheshimiwa, heshima yako.
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu tuko vizuri kabisa kabisa.
Kabisa. Umeshiba alizeti.
Ya kabisa, na kama unavyofahamu mji wa Singida, basi ukizungumzia alizeti ndio nyumbani. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, kwanza awali ya yote nisogee karibu kwanza, uniambie unajisikiaje kuwa na timu ambayo inatokea katika mkoa wako?
Ni furaha kubwa sana. Ni furaha kubwa sana, sio tu kwa upande wa burudani. Unajua Singida Fountain Gate imebeba brand ya Singida. Tunapozungumzia mkoa wa Singida, tunahitaji pia kujitangaza na kufahamika kwa wananchi. Kuna watu wengine hawaifahamu kabisa Singida, lakini kupitia timu hii sasa watu wengi wanaijua Singida. Tufahamu kwamba mashindano haya yanaonyeshwa nchi nzima kwenye televisheni na sio tu hivi, vyombo vingi vya habari pia vimekuwa vikiandika. Kwa hiyo kwa uwepo wa timu hii, manake sasa sisi tunaanza kuonekana na sisi pia tunaanza kujulikana katika ramani ya Tanzania sasa. Kwa mpenzi wa michezo yoyote ule, ukimuuliza Singida iko wapi atakwambia. Lakini kwa sababu gani? Anafuatilia michezo, anajua kuna timu ambayo inaibeba mkoa wetu, na kwa maana hiyo inatupa heshima, inatutangaza, na kwa kweli tunajivunia sana.
Lakini pia wito wako sasa kwa mashabiki na wakazi wa Singida na wao wajifeel proud kwamba tuna timu lakini pia tuna viongozi ambao wanaisapoti timu yetu.
Mimi ningependa kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida waitambue kwamba timu hii ni timu ya kwao. Ni timu ya kwao kwa sababu hapa ndio nyumbani, lakini inatuheshimisha. Kwa hiyo tuipe fursa na tuipe support, na njia pekee ya kuipa support ni kuonesha kwamba tuko nao, ni kufika katika mechi wanazocheza za nyumbani. Itakuwa jambo la ajabu sana timu inacheza hapa nyumbani, lakini washabiki wake hawaji uwanjani. Niwaombe tuwatie moyo wachezaji wetu, na niwaambie tu kwamba wanapoona tumejaa uwanjani hawezi kutuangusha siku moja. Ifike wakati tutangaze wazi kwamba timu yetu ya Singida ikicheza hapa hatufungwi. Na hiyo njia ya kuwafanya ili waweze kuwa na moyo huo ni sisi kujaza uwanja. Kwa hiyo nitumie fursa hii kualika washabiki wote wa timu ya Singida katika kila mechi, iwe ndogo iwe kubwa, sisi principle yetu iwe ni moja, kwenda kujaza uwanja.
Okay. Labda tangu Singida ianze kuishi hapa Singida tangu mtoe timu ambayo ni Singida Fountain Gate, mapato kiserikali lakini pia kibiashara, mambo yameendaje?
Niseme kwamba imesaidia sana kwenye uchumi wa wilaya yetu, lakini pia uchumi wa mkoa. Tunapokuwa na mechi tunapata wageni wanakuja wengi sana. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu ambao wana nyumba za kulala wageni wanahakika kwamba hizo watapata wateja siku hiyo. Huo ni mzunguko wa fedha ambao tunaweza kupata. Lakini wageni hao lazima watakula hapa kwetu, hawezi kuja na vyakula vyao na watakula vyakula tumeandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wa vyakula kuanzia mahoteli mpaka mamalishe watapata fedha. Lakini tunao vijana wetu wa machinga ambao wao Kila penye kundi la watu kwao ni fursa. Atauza karanga, atauza kitu fulani, hao nao wanapata biashara siku hiyo. Kama alikuwa anaweza kuuza shilingi 3,000, 4,000, siku hiyo atauza shilingi 10,000, 15,000. Maana yake ameongeza kipato. Kiujumla ni kwamba timu hii inasaidia sana kukuza uchumi na kuongeza mzunguko wa pesa katika mkoa na wilaya yetu.
Okay, maandalizi ambayo yanatoka katika ofisi yako na serikali kwa ujumla ni yapi kwa kufanya jambo lolote kwa ajili ya timu ya Singida na sisi tufeel jamani, hili tumefanyiwa na viongozi wa Singida?
Kwanza ni usalama. Hilo tunahakikishia na tumekuwa tukilifanya na tutaendelea kulifanya. Haitatokea hata siku moja pakatokea swala lolote la uvunjifu wa usalama katika wilaya hii ya Singida, haitatokea. Tumejipanga vizuri, tunaweza tunasemea. Kwa hilo ni maandalizi makubwa sana ambayo tunaweza kuyafanya. Lakini ya pili ni kutoa support kwa maana kuweka mazingira wezeshi ya timu yenyewe kufanya mazoezi, lakini pia kushiriki mashindano, lakini mazingira ambayo yanaweza pia hata wageni wetu kuweza kuja na kujiona kwamba wamefika sehemu ambayo iko salama na wakafurahia michezo inayochezwa.
Tukualike siku moja mazoezini kwetu pale katika uwanja wa Namfua, ama tunaweza kuita Liti, siku moja na sisi vijana wetu, wachezaji wetu wa jioni, tumetembelewa na mkuu wa wilaya. Waahidi lini utatokea?
Kabisa kabisa, mimi naomba unipangie ratiba, niko tayari kuja siku yoyote ile, nitaweza kuja, nitafika, nitaona hawa ni vijana wetu na wako ndani ya maeneo yetu. Kwa hiyo siwezi kushindwa kutenga nusu saa ya kwenda kuwasalimia na kuwapa support.
Kwenye kikosi cha Singida tuna wachezaji wa kigeni lakini pia wamepata mwitikio mzuri kwa mashabiki wa watu wa Singida, wakazi wa Singida wamekuwa wakiwakarimu kweli kweli. Unaweza labda kutuambia mchezaji ambaye unavutiwa labda? Fahamu.
Nani hii Gomez.
Oh, okay.
Yeah. Katika wachezaji hawa wa kigeni tuseme tu tuna wachezaji wenye kiwango kikubwa sana cha kimataifa. Gomez mchezaji ambaye ni mzuri sana na ukimwangalia hata wanavyocheza na anaunganisha timu pamoja na mwenzake pia wote wanakwenda vizuri. Kiujumla combination ya timu ya Singida, wachezaji wa kigeni na hawa ambao wapo ambao ni wazawa, wote wanakwenda vizuri sana.
Wazawa. Shukrani sana mheshimiwa kwa muda wako, nikukaribishe katika kambi yetu lakini pia nikukaribishe katika mazoezi yetu. Siku moja moja ututembelee, wapige picha na wewe wachezaji wa Feel Proud bwana, tuna kiongozi ambaye anatujali. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, naahidi kwamba nitawatembelea.
Neno lolote kwa wachezaji?
Naomba niwaambie wachezaji kwamba wao mpira ni ajira, lakini pia ndio future yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo kufanya vizuri katika mechi ambazo zinazokuja maanake ni kuweka siku zao za usoni kwenda katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Ndio namna nzuri ya kujitangaza, lakini pia wajue wamebeba brand ya wilaya na brand ya mkoa. Ni heshima kubwa katika ligi nzima, ndio timu pekee imechukua brand ya wilaya na brand ya mkoa. Kwa hiyo nadhani watumie fursa hiyo kuhakikisha kwamba jina lile sasa wanalitendea haki.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante, nakushukuru sana.
Shukrani. Haya, huyo ni mkuu wetu wa wilaya ya Singida tukizungumza mawili matatu, lakini pia tunamkaribisha katika mchezo wetu ambao mchezo wetu wa nyumbani utakuwa dhidi ya Coastal, lakini kama utatamani kusafiri na sisi kuelekea Dodoma unakaribishwa mheshimiwa. Mimi naitwa Nasma, endelea kusubscribe, kulike na kucomment YouTube ya Big Stars TV ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea, matukio yoyote, matukio ya uwanjani, lifestyle ya wachezaji, viongozi kama hivi utayapata kupitia Big Stars TV.